Kitenzi neno lipi? Tulimpikia. Ni mofimu huru ama ni mofimu tegemezi? Tegemezi. Nikwambia tegemezi inaweza kugawika. Ni tegemezi. Ukipewa neno unatafuta mzizi. Si nilikwambia unanyambua katika kauli mbalimbali. Sehemu ambayo ibadiliki ndio nini? Mzizi. Kwa hivyo andika hapo tulimpikia. Andika hapo sasa, chini yake andika pikiwa, pikiana, tulipika, amepika. Mzizi ni nini? Pik. Si unaona pik? Mzizi ni pik. Si hapo unaona mzizi ni pik. Kwa hivyo kila kiambishi awali kina kazi yake. Viambishi awali tulisema vinakuja kabla ya nini? Ya mzizi. Si tulisema hivyo? Ni mofimu ambazo zinakuja kabla ya nini? Mzizi. Na tukasema kila mofimu hapo ina kazi yake. Tukasema mojawapo ina kazi ya umoja na wingi, ingine ni ngeli, ingine ni ukubwa na udogo, unominishaji, nyakati, hali, nafsi, ukanushaji na virejeshi vya o. Kwa hivyo viambishi vyote awali vinaweza kukua tu na kazi hizo zimeorodheshwa hapo. Hizo kazi 9 peke yake. Haiwezi kuwa nje ya hizo. Ndio maana wakati nimekupa neno viambishi awali ni vipi hapo? Viambishi awali ni vipi? Viambishi awali katika neno tulimpikia. Viambishi awali ni vipi? Nimekwambia mzizi ni upi? Si nimekuandikia hata kwa ubao. Mzizi ni upi? Na si nimekuonyesha namna ya kutafuta mzizi. Na nikakwambia mofimu ambazo zinakuja kabla ya mzizi ndio viambishi nini? Si nimekwambia hivyo? Kwa hivyo viambishi awali hapo ni vipi? Ni tulim, si ni sawa? Kwa hivyo kila kimoja hapo kina kazi. Unaona vile kazi hizo tumeorodhesha hapo? Hizo kazi 9: umoja na wingi, ngeli, ukubwa na udogo, nominishaji, nyakati, hali, nafsi, ukanushaji, virejeshi vya o. Unaona hizo kazi? Kila mojawapo utakuwa wakati wote maneno tofauti unapata yana majukumu tofauti, yani yana kazi tofauti. Kwa hivyo kazi ambazo unaweza kupata katika viambishi awali ni hizo tu peke yake. Unaona kama tu hapo ni nini? Nafsi. Si unaona ni nafsi? Si unaona hapo ya ngapi ni nafsi? Ya 7. Si ni nafsi? Si unaona umeonyeshwa hapo nafsi? Unaona umeonyeshwa nafsi hapo? Nafsi. Sasa hapa tu inakuwa huwa ni nafsi ya ngapi? Huwa nafsi ni nafsi ya ngapi? Andika hapo viwakilishi viambata, viandike hapo. Andika mimi, wewe, yeye, ukiteremka. Wingi ni nini? Sisi, ninyi, wao. Kwa hivyo mimi nime, upande huu mwingine andika ni. Mimi nime, andika ni, kiambishi ni peke yake. Yeye ameandika a. Yeye ame, wewe ume, sisi tume, ninyi mme, na wao wame wa. Si umeandika hivyo? Sasa tu inaonyesha ni nafsi ya ngapi? Tu ni nafsi ya ngapi? Ya kwanza wingi. Si ni sawa? Kwa hivyo hapo tu, si chini ya tu tumeandika nafsi. Unaandika nafsi ya kwanza nini? Wingi. Andika hivyo, nafsi ya kwanza wingi. Mofimu ya pili pale ni li, si ndio? Li inaonyesha nini? Wakati. Si wakati hapa ni 4 katika majukumu ya viambishi, si ndio? Hapa ni ya 4 ama ni ya 5? Ya 5. Si unaona nyakati na njeo? Huo ndio wakati, si ni sawa? Kwa hivyo li ni wakati upi? Uliopita, wakati uliopita. Si li ni wakati uliopita. Na ni wakati uliopo, si ndio? Ta ni wakati umeandikiwa pale nyakati au njeo. Aha. Sawa, tuendelee. Kuna m. Si m unaiona hapo katika tuli m. M tumesema ni nini?
Mtendwa. Umeona ni mtendwa? Ni nani? Mtendwa. Si ni sawa? Yule ambaye anatenda. Kwa hivyo tuongezee hapo ya 10. Katika majukumu ya viambishi awali kunaweza kuwa na mtendwa. Tulikuwa tumeandika mtendwa, tulikuwa tumeandika 9. Umoja na wingi, ngeli, ukubwa na udogo, nominishaji, nyakati, hali, nafsi, ukanushaji, virejeshi o na mtendwa au kitendwa. Wakati mwingine kunaweza kuwa hata mtendewa. Sasa majukumu yamekuwa 10. Kazi ya viambishi awali. Si ni sawa? Andika neno jingine hapo. Uniambie viambishi awali katika neno hili. Wanamchezea. Wanamchezea. Tuanze kufanya kwa pamoja. Wanamchezea. Tafuta mzizi. Nyambua katika kauli mbalimbali kutafuta mzizi. Nyambua katika kauli mbalimbali. Andika katika hali ya kawaida ni cheza, chezeshea, chezewa, chezesha. Sehemu ambayo haijabadilika ni gani? Chez. Kwa hivyo mzizi ni chez. Viambishi awali ni vipi? Viambishi awali ni vipi? Katika hilo neno nilikupa la kwanza ndio tunaangalia. Wanam, vizuri. Wanam. Wanam ndio viambishi awali. Ukiulizwa onyesha viambishi, wanam ndio viambishi awali. Kwa hivyo kuna wa, kuna na na kuna m. Wa ni nafsi ya ngapi? Ya ngapi? Ya tatu wingi. Si unaangalia mahali tuliandika? Wa ni ya tatu nini? Wingi. Na na ni nini? Wakati uliopo, vizuri. Na m mtendwa. Mofimu m ni mtendwa. Si umeona viambishi awali? Haya, tuandike kiambishi kingine awali. Tuandike neno lingine sasa, kitenzi kingine. Amemtafuta. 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 Tafuta mzizi. Tafutwa. Tafutia. Sehemu ambayo haibadiliki ni gani? Ta? Ni hapana. Ni? Si tafu. Umepata tafu vipi? Neno lipi umetunga lingine? Likaondoa ile u ta ta? Eh? Tumetunga tafutia, si ndio? Na tafutwa. Aha, anatafutwa. Sehemu ambayo haibadiliki ni gani? Tafut. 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 Si ni sawa? Tafut. Viambishi awali kwa hivyo ni vipi? Viambishi awali ni vipi? Amem. Si ni sawa? Ame m. Ndivyo viambishi awali. A ni nini? A ni nini? Ikiwa peke yake. A ni nini? Nani amesema ni kiishio cha nani? Nani amekwambia kuna kiishio katika viambishi awali? Nani huyo?
Nani amekufunza kishio kwanza? Kwa sababu sijafunza kishio. Unaandika amemtafuta. Wingi ni nini? Wame. Wingi ni? Tutashinda hapa. Wamewatafuta. Hata hujui kugeuza kwa wingi. Wamewatafuta. Amewatafuta, wamewatafuta. Kwa hivyo a ni nini? Nafsi ya pili. Amemtafuta ile a, mofimu a ni nafsi ya pili. Si tulichora nafsi vizuri? Me ni nini? Hapana. Me huwa haitwi wakati. Huwa inaitwa hali. Hali ya me. Kuna hali ya u au hali ya a. Si hata umeandikiwa pale ni ya ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya sita fa. Unaona kwa majukumu? Ya sita ni hali. Si ni hali? Hali ya me. Si unaona hapo? Ya sita ni hali. Kwa hivyo me ni hali. Fa. Unaona hiyo hali? Ni hali. Andika hapo hali. Na m ni nini? Mtendwa. Vizuri. Mtendwa. Hapa tuna kazi kweli kweli. Andika neno kinachotumiwa. Kinachotumiwa. Wingi ni nini? Vinavyotumiwa. Vinavyotumiwa. Andika wingi hapo kando. Vinavyotumiwa. Tutafute mzizi. Tunanyambua, si ndio? Tumia. Anatumia. Walitumia. Atatumia. Kwa hivyo mzizi ni sehemu ambayo haibadiliki. Tumia iko wapi? Neno lenyewe ni tumiwa, alafu unaanza kuniambia tumiwa. Nimekwambia sehemu haibadiliki. Unajua una haraka, unafanya kasi, unafanya makosa. Sehemu ambayo haibadiliki iko katika maneno yote ni gani? Tumi. Kila neno hapo lina tumi. Unaona hivyo? Tumi ndio mzizi, andika hapo. Unaona ki. Tuanze mofimu. Mofimu ya kwanza ni ki. Kwa wingi tumesema ni vi. Kwa hivyo ki na wingi tumesema vi, hiyo ni ngeli, si ndio? Hiyo ni ngeli. Kinachotumiwa, vinavyotumiwa, hiyo si ni ngeli? Ki ni ngeli. Ki ni ngeli na ni wakati gani uliopo. Cho ndio ya mwisho katika majukumu. Kabla hatujaongezea ile tumeongezea moja ya mtendwa. Kwa hivyo cho ni nini?
Ndio ilikuwa ya 9. I. Kirejeshi o cha o, kirejeshi cha o.